Na by any standard mmeteza regulation ya kihuni, sio ya kitaalamu. Sababu 1993 ilikuwa square mita 3,000 kituo cha mafuta, distance 3 kilometers.
Kutoka moja kwenda jingine.
Ah, kwanza square, ukubwa wa kiwanja ilikuwa square mita 3,000.
3,000 ikapelekwa 1.5.
Ikatoka ikaja mpaka kwenye 2011 ikawa 1500.
1500.
2018 mkataka 400. Yaani nyinyi wataalam baada ya kutusaidia sisi watu ambao hawajasoma utaalamu wa ardhi, nyinyi mnatupelekea sisi kuendeleza mambo ambayo hayawezi kusaidia taifa. Sasa unaangalia hapa, kwa hiyo sasa mmetoka kwenye distance ya kilomita 3 kituo kwa kituo, kilomita 3 kutoka kwa kituo chenye square mita 3,000, unaweka kilomita mita 200 kwa square mita 400. Yaani ingekuwa mmefanya kilomita 5 kwa square mita 400 ningeelewa, au mngesema kilomita mita 200 kwa square mita 5,000. Yaani moja ingeongezeka moja ingepungua, lakini mnazidi kupunguza. Na ndio maana kwa kanuni yenu hiyo unasema hapa kuna kituo, hapa kipo, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa, hapa naweza kupewa. Sasa utakuwa mji wa aina gani? Kwa siku moja mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, mtu anataka kuchoma huu mji, sio kazi kubwa sana, sababu hapa chini kuna matenki. Nani mtaalamu wa sheria hapa? Mna matenki ya lita ngapi chini?
Naitwa Ibrahim Shayo, Mheshimiwa Waziri, mimi ndio mwenyekiti wa mjenzi wa hapa na ndio mwenye mali.
Ndio.
Hapa tuna matenki ya lita